Tunajua kwamba bidhaa bandia zina madhara makubwa matatu. Ya kwanza, inawakimbiza wawekezaji wale ambao ni halali. Ya pili, kama utakuwa na wawekezaji, ajira haitakuwepo. Sisi tunatafuta ajira ya vijana wetu. Sasa hiyo inakimbiza. Ya tatu, ina madhara ya kiafya. Kwa mfano, kama unatumia dawa bandia itakuletea athari wewe mtumiaji, na hiyo vile vile itapelekea kwamba utapoteza ajira, na unajua kwamba nguvu kazi ni kitu muhimu katika kuendeleza uchumi wa taifa lolote. Hawa Wakenya waliokuja hapa sasa hivi wanataka kuja kuangalia uzoefu wetu. Wakenya wana mashirika mawili. Kwa mfano, wana ile ya kuangalia ushindani ambayo limesimama peke yake, na hili la kusimamia swala zima la bidhaa bandia. Lakini ya kwa kwetu yote yameunganishwa. Tuna ile sheria ya ushindani na wakati huo tuna ile sheria ya biashara ya mwaka 1963 ambayo ilifanya mabadiliko mwaka 2010. Na kama ukiangalia sasa, sisi tunasimamia ushindani. Ushindani una faida kubwa. Ukiwa na ushindani utakuta kwamba bei zinapungua. Hiyo ni moja. Ukiwa na ushindani, mlaji anaweza kuchagua sasa either Coca-Cola au Pepsi au kitu kingine. Alafu wakati huo huo ukiwa na ushindani inaongeza ile quality, bidhaa inakuwa imeboreka zaidi.
East Africa wanasema tuna lose kama 40% of our market share ya manufacturers kutoka vitu ya counterfeit. So tukianza kuziblock na collaborate together, tunaweza kuifight. Hii si kitu ati ina attack ati hata Tanzania, ati Kenya, it is a global problem. Na nilikuwa na share figures, they are saying ina move from $1.3 million billion dollars to inaenda 2.8 by 2025. So in a period of 10 years, if you have such a big growth, it is important we sit down now as countries, as regions, and we fight this thing called counterfeit.
Common strategy kwanza ni kutangaza kwamba shida hii sio shida ya nchi moja, haina mpaka. La pili, labda sheria na mbinu ambazo itatumika kupiga vita, sababu tunavyosema tunapiga vita Kenya, labda Mombasa na Dar es Salaam tunakuwa na shida, hatutaweza kumaliza shida hii. Kwa hivyo swala muhimu ni kuunganisha ile mbinu ambazo tutatumia kupiga vita bidhaa ghushi kwenye mahali zinapotoka na zinapotumika na zinavyoeleweka, sababu hasa wale wanunuzi wa bidhaa wanafaa kuhamasishwa kwamba bidhaa ghushi ni kitu ambacho ni hatari kwa afya yao, hatari kwa uchumi, hatari kwa kazi, na alivyosema mkurugenzi mkuu wa FCC ni pia tutapoteza ajira. Kwa hivyo ni swala kuu kabisa kwenye Afrika Mashariki.